Katika siku yetu ya sita au katika mwezi wetu wa sita, kwa ajili ya kutakasa lango, kuna vitu kadhaa ambavyo tunavihitaji tuviongeze tena katika maisha yetu. Ambia ndugu yako unahitaji kuwa na imani na Mungu. Unajua, unaweza ukawa na imani na mama yako aliyokuzaa, unaweza ukawa na imani na baba yako aliyokuzaa, unaweza ukawa na imani na jirani, rafiki, bosi, tenda kazi mwenzio, ndugu katika Bwana, lakini unahitaji kuwa pia imani na Mungu. Kuwa na imani na Mungu kwa njia ya kuamini ya kwamba Mungu si muongo, anachosema kinafanikiwa. Mtu mmoja anasema amen. Kuwa na imani na Mungu kunamfanya mtu asikate tamaa. Aliye na imani na Mungu akati tamaa. Aliye na imani na Mungu arudi nyuma. Aliye na imani na Mungu anaamini mbele kuna maendeleo, mbele kuna mafanikio, kwa sababu Mungu hasusiwi. Mungu hasusiwi. Sisi tunamhitaji Mungu. Mwanangu, unaweza ukaokoka kama ulivyookoka, ukaomba ukaomba ukaomba, ukasema naacha mambo ya wokovu. Cha ajabu ni kwamba Mungu ana uwezo wa kuinua watu 50 wakaokoka, wakaanza kumtukuza tena. Kwa hiyo wewe uliokuwa unasema nimesusa na ukaona tena ukaenda mwisho wa yote ukasema bora nirudi tu kwa Mungu kwa sababu naona mambo yamekuwa magumu. Kuwa na imani na Mungu kunatusaidia tusirudi nyuma, ila tusonge mbele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Tuwe imani na Mungu, na kama nilivyokuambia jana, tutaomba kwa kuzuia ya kwamba katika mwezi wa baraka yako pasitokepo na kitu chochote kitakachofanya ya kwamba upite katika ule mwezi bila wewe kuona matunda yako. Siku ya muujiza ipo na siku ya uharibifu ipo katika maisha ya kila mtu ndani ya mwaka mmoja tu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo 12. Mwanzo 12 nitaanza mstari wa 10 hadi 20. Biblia inasema hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Ibrahimu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha uhai. Tafadhali useme wewe ni ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Ibrahimu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyu mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao, naye akamtenda Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, nini hili ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkewe? Mbona ulisema huyu ni umbo langu, hata nikatoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu ni mkeo, huyu ni mke wako, mchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, akampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa kwanza Biblia inasema, Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Miaka 99. Mtu mmoja anasema amen. 99 ni miaka mingapi jamani? 99. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99. Bwana akamtokea akamwambia Abrahamu, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Tutaruka mstari wa 17 na tutasoma. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Na Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu naye alipata mashaka kidogo baada ya kuona kwamba maisha yamekuwa marefu. Jina la Yesu libarikiwe.
Ninaenda na wewe, kuna kitu natamani nikueleze ya kwamba shetani huwa anajiingiza sana katika mwezi wa mtu na katika siku ya mtu ya muujiza wake. Nitafika vizuri. Lakini tazama hapa, kuna kitu nataka nikueleze. Biblia inasema hivi, Abraham alikuwa na miaka 99, manake 99. Mungu anamwambia, anamtokea anamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enda mbele yangu ukae mkamilifu. Miaka yake iko 99, lakini katika mstari wa 17 Ibrahimu anasema hivi, mtu wa miaka 100 anaweza akazaliwa kwake mtoto? Biblia inasema alikuwa na miaka 99. Ibrahimu anasema yeye ana miaka 100. Mungu anapomtazama anaona miaka 99. Ibrahimu yeye anasema ana miaka 100. Shikilia hapo, nitakwambia jambo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Safi. Mwanzo 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa ari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Nitaruka, tunajua jambo hili vizuri. Mstari wa 9, akawaambia, yu wapi Sara mkewe? Akasema, yu hemani. Mstari wa 10, akamwambia, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, tazama mkeo Sara atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema alipokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee wa umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani iliyo ngumu la kumshinda Bwana? Kwa mwili wake nitamrudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tena katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ibrahimu akaondoka huko akaenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamwijia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyomtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkubalia, hakumkaribia. Akasema, e Bwana, je, utamua mtu taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikononi mwangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami najua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivyo, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Mwanzo 21 mstari wa kwanza, historia ya Ibrahimu tujifunze. Bwana akamwijia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa umla alioambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyozaliwa ambaye Sara alimzaa. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Mtu mmoja anasema amen. Mungu alibariki neno lake. Tazama, natamani nitenda na wewe taratibu. Nimesoma vitabu vyote vya Biblia ili kukufundisha namna ya kuwa na utulivu na namna ya kuwa na imani na Mungu na namna ambavyo unaweza ukashinda au shetani anaweza akajiingiza katika mwaka na mwezi na siku ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, kwa nini nimeanza na wewe na kitabu cha Mwanzo 12? Ibrahimu anapotoka katika nchi yake ana miaka 75, wakati ambapo anapotolewa katika nchi ya baba yake anaanza safari. Mungu amemwahidi utapata mtoto, na katika safari yake anafika katika nchi ya Kanaani. Biblia inasema nchi ya Kanaani ikawa na njaa sana zaidi. Akamchukua mkewe ambaye anaitwa Sarai. Wakati ule sio Sara kwanza, anaitwa Sarai. Akachukua Sarai na mtoto wa ndugu yake ambaye anaitwa Lutu, wakaanza safari na wakaelekea katika nchi ya Misri, wakakimbia njaa. Biblia inasema wanapofika katika hiyo nchi, katika mpaka wa Kanani na Misri, Ibrahimu anasema, Abrahamu anamwambia ndugu yake ambaye ni mkewe, anamwambia sikiliza nikwambie kitu. Tunapoingia katika hiyo nchi, wewe ni mwanamke mzuri sana wa uso, najua watu watatamani wawe na wewe, lakini kwa sababu mimi siwezi kujitetea mbele za hawa watu, na hawa watu hawamjui Mungu kabisa, watu ambao hawana heshima, wapo tayari kumuua mtu na kuchukua mke wake. Ninakuomba tutakapoingia, sema hivi, wewe ni ndugu yangu, kusudi mimi niishi kupitia wewe. Sarai akakubali. Walipoingia katika hiyo nchi, Sarai mkewe akasema mimi ni ndugu yake. Biblia inasema viongozi wa Farao wakenda kumwambia Farao, mfalme ishi milele, kuna mwanamke mmoja mzuri kuliko wanawake wote duniani. Kuna mwanamke mzuri kuliko wote duniani kwa wakati ule, lakini kwa sasa mke wangu ni mrembo kuliko Sara. Amen. Utakapoona wewe utasema hivyo kwa wakati, kwa sababu walio na Mungu, Mungu anawapa vitu vizuri. Ndio maana Ibrahimu alikuwa na mke mzuri kwa sababu alichaguliwa na Bwana. Hapo umenielewa sasa ninachotamani kusema. Safi. Sasa Biblia inasema ya kwamba baadaye Farao akasema nileteni ule mwanamke. Kama vile vile Ibrahimu alivyowaza ndicho kilichotokea. Biblia inasema akamleta Sara. Alipomwona Sara Farao akasema huyu ni mwanamke mzuri sana, wanawake wote pembeni, huyu awe mke wangu. Biblia inasema wakamupa Ibrahimu ngamia, wakamupa punda, wakamupa nda, wakamupa vitu vya samani. Ibrahimu akaanza kuishi katika hiyo nchi kama mfalme. Lakini wakati ule Sara anaishi na mfalme mwingine, mke wake. Lakini Ibrahimu sasa hana mke, amekuwa bachelor, wakati mke wake anaishi na Farao. Kwa hiyo yeye anapata hela, mke wake yeye anaishi kule. Lakini cha ajabu, Mungu ndiyo aliyoweka utasa katika maisha yake kusudi huyu mwanamke asipate ujauzito wowote, kwa sababu Mungu alijua muda wake, Mungu alijua wakati wa mafanikio yake. Biblia inasema Mungu alipoona ya kwamba Abrahamu ametajirika sana zaidi, ndipo akajitokeza katika ndoto akamwambia Farao, mke ulionaye sio mke wako, ni mke wa Ibrahimu. Yule Ibrahimu ni nabii wangu, unahitaji kumwacha yule mke, kwa sababu Mungu aliwapiga nyumba yote ya Farao kwa ugonjwa, manake nguvu za ndani ya nyumba zote ziliisha. Farao akasema sasa, sikiliza, chukueni huyu mwanamke pamoja na mume wake na mifugo alionayo na watendakazi walionao, ondokeni nao. Ndi mahali ambapo Ajiri anatoka. Ajiri mama yake na Ismaeli, ndipo anapotoka, kwa sababu alikuwa kijakazi wa Sara, naye akatoka pamoja na Sara, ndio wakaenda. Biblia inasema wakafika katika nchi ya Kanani, wakaanza tena kuishi. Sura ya 17, Mungu anamtokea Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu anapotoka katika nchi yake ana miaka 75. Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, tembea pamoja nami, mimi ni Mungu mwenye enzi, tembea na mimi katika uaminifu, nami nitakupa mtoto, nami nitakubariki na mtoto. Wakati ule Ismaeli ameshazaliwa, lakini Mungu anamwambia hapana, ingawa Ismaeli amezaliwa, ila kuna mtoto tofauti na Ismaeli, kuna mtoto wa baraka tofauti na Ismaeli, ni mtoto atakayotoka katika tumbo la mke wako Sara. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 17, sura ya 17, 17, Biblia imesema pale Ibrahimu alikuwa na miaka 99, 99. Anamwambia Mungu, mtu wa miaka 100 anaweza akazaa? Kilichoandika kule juu ni kwamba ana miaka 99, lakini yeye anasema Ibrahimu, mimi nina miaka 100. Mungu anamwambia hapana, wewe hauna miaka 100, una miaka 99, kwa sababu ukiwa na miaka 100 nitakupa mtoto. Kwa sababu baraka ya Mungu inaanza kwa Ibrahimu anapotimiza miaka 100. Wakati anapokuwa na miaka 99, Mungu Anamwambia nitakupa mtoto, lakini sio sasa, katika mwaka ujao. Maana yake nina miaka 99, ukifikisha miaka 100 ndipo nitakupa mtoto. Ibrahimu anasema hapana, mimi nina. Ibrahimu alikuwa ameshachoka, alikuwa hajui hata kuhesabu miaka yake, kama vile watu hawajui hata kuhesabu tena miaka yao katika ndoa. Sitamani kuhesabu miaka yangu, sitamani kwa sababu miaka yangu yote imekuwa ya matatizo. Sijui hata miaka yangu kwa sababu sijui nitaolewa nini. Nikiangalia miaka yangu, naangalia sura yangu, unatamani hata upunguze na miaka yako kusudi kidogo ujitietie moyo, ujifariji. Nakwambia kitu kimoja, ya kwamba Mungu aliyoahidi haangalii miaka ya mtu, anatenda kwa sababu amepanga jambo lake. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Mwanzo 17 anamwambia Ibrahim, anasema mimi nina miaka 100, nitapataje mtoto? Mungu anamwambia lakini nitakupa mtoto. Inafika Mwanzo 18, Ibrahimu amekaa katika lango la mji, anaona Bwana akija, malaika watatu. Biblia inasema akawapokea watu hao, wakaingia kwake, akawapa chakula, wakala vizuri. Kabla wao kuondoka, wanamuita kwa sababu ndio mwaka wa baraka unapofika. Njaa inaingia tena katika mji. Katika mwaka wa 100 ambaye Ibrahimu ilibidi abarikiwe, njaa inaingia katika mji. Biblia inasemaje? Ibrahimu akamchukua tena mke wake, wakahama nchi ya Kanani, wakaelekea katika nchi nyingine kwa mfalme Abimeleki. Anapofika tena, Abimeleki anamwangalia Sara, anasema wow, mbona huyu mwanamke mzuri sana. Ibrahimu akamwambia tena mke wake, na kuomba watakapouliza wewe ni mke wangu, sema hapana, sema wewe ni ndugu yangu. Abimeleki akamuuliza Ibrahimu, vipi, huyu ni dada yako au ni mke wako? Sasa najiuliza, Ibrahimu pale ana miaka 100 na Sara na miaka 75, bado anapendwa tu. Nimeshakuwa mzee, nimeshakuwa mzee. Miaka 50 wewe ni mzee. Unajachia mama, unajachia achia tu. Mimi nimeshakuwa mzee, nina watoto wengi. Sara na miaka 90 bado anapendwa tu. Hapa katikati yetu hakuna mtu mwenye miaka 90 hata huyu. Hamna hata huyu mmoja. 90. Yesu wangu na mambo yetu. Mbona umeniangalia hivyo sasa? 90, hakuna mwenye miaka 90 hapa. Ila ukiwa na Mungu miaka sio shida, kwa sababu neema ya Mungu ni zaidi ya miaka ulio nayo. Ukitaka ufe mapema na pressure, eka mawazo ya miaka ulionayo, utapoteza baraka yako. Biblia inasema Abimeleki akasema, huyu mwanamke namtaka tena. Unamtaka tena? Eh. Biblia inasema alipomchukua yule mwanamke kwa Farao, Mungu alimwacha kwa muda. Kwa Farao Mungu alimwacha Ibrahimu amekaa muda mrefu sana pamoja na mke wake. Farao amekaa muda mrefu sana na Sara. Lakini kwa nini kwa Abimeleki Mungu hajamwachia Abimeleki? Anapomchukua tu siku hiyo hiyo usiku, Mungu anamwijia, anamwambia usimguse huyu mwanamke. Unajua kwa nini? Alikuwa ameshaingia katika majira ya mafanikio yake. Miaka ya mafanikio ya Sara ilikuwa tayari. Mungu katika kalenda ni kwamba Sara akiwa na miaka 90 ndipo atakapozaa. Ibrahimu atakuwa na miaka 100, kwa sababu ni mwakane majira kama haya, na mwakane ulikuwa umeshatimia. Sasa kama Abimeleki akijaribu tu kulala na Sara, Sara atakuwa mjamzito. Kwa hiyo shetani alijua nitakachokifanya ni kufuruka hali ya uchumi kusudi Abrahamu atoke mahali hapo aelekee sehemu nyingine, na mke wake akutane tena na mwanamume mwingine, ile baraka. Kumbuka Mungu alisema mwakane majira kama haya, mwakane majira kama haya, mke wako atakuwa mjamzito na atakupa mtoto. Na mwaka unapofika kuna kitu kinamtoa Abrahamu mahali pa Muujiza wake kinamsogeza mali kwa ajili ya kupoteza muujiza, lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika mambo yake yote, anasema we usiku ule ule usiku Mungu akamwambia Abimeleki, hautafanya kazi kabisa. Abimeleki akasema, nimefanya nini mimi? Mimi sijauliza. Mungu akasema, sikiliza, huyu mwanamke huyu ndo maana nilikuzuia usimguse. Mungu akumzuia Farao asimguse Sara mwanzo, kwa sababu Sara alikuwa bado hayupo kwenye wakati wake. Watu hawajasema amina nzuri jamani. Kuna muda wachawi wanaweza wakacheza na wewe. Kuna wakati wachawi wanaweza kukupiga kabisa. Kuna wakati unasema mbona Mungu kaniacha kabisa. Ndio, kuna muda wanakuacha, lakini muda wa Mungu unapofika, Mungu huwa anazuia peke yake kusudi atimize lililo lake. Sema amina nzuri na neema ya Bwana ambatana na maisha yako. Sema amina nzuri na baraka ambatana na maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Hivi kuna watu wamenyelewa. Majogoo wa Yesu wamenyelewa kweli kweli. Narudia tena kidogo. Hebu we Grace njoo hapa. Njoo simama hapa. Niongee kitu kwa mfano utanielewa. Simama. Huyu ni Sara. Katika Mwanzo 12 Ibrahimu alimpeleka kwa mfalme. Njooni, njoo hapa. Wewe ndo Farao. Eh? Wewe ndo Farao. Anasema mimi ni Ibrahimu. Simama hapa. Sasa Ibrahimu, Oswald njoo hapa. Ndio Ibrahimu sasa. Simama. Huyu ni mfalme, kiongozi. Njaa imekuwa nyingi. Simamia hapo. Jamani, napenda sana. Mungu awabariki, awape makamera makubwa. Unajua nina mawazo ya kutengeneza movie nyingi sana ya Kikristo yenye ujenzi. Ndio maana kila muda mnaniona naleta mifano. Yaani ni kitu kiko ndani ya moyo wangu. Ndio maana nawaomba Mungu awabariki, mnunue kwa makamera makubwa, tutengeneze vitu vizuri. Yaani ni moja vision nilizonazo katika mawazo yangu. Amina. Yaani kuchora, kuandika, sina hata lazima na mtu. Yaani mimi mwenyewe tu. Sasa huyu anaitwa Ibrahimu, huyu anaitwa Sara. Jamani, njaa imekuwa kali sana. Wewe kaa pale bwana. Leta kitu huko. Wewe ni Farao. Weka hapa. Kaa. Njaa imekuwa kali sana katika Misri, katika Kanaani. Mwanzo ngapi? 12. Huyu anamwambia sasa mke wake ambaye ni Sara, sikiliza na kuomba, wewe ni mwanamke mzuri sana. Tukiingia katika mji wa ule mtu, mimi wataniua, watakuchukua wewe, kwa sababu huku watu hawamjui nani Mungu kabisa. Anachofia Ibrahimu ni kwamba ninataka kufika mahali ambapo Mungu hajulikani. Pangekuwa ni sehemu Mungu anajulikana, wala asingesema hivyo. Kwa hiyo anaogopa kwa sababu ndani yake kuna hofu ya Mungu. Sasa anaanza safari. Wanapokuja, shika mkono wake bwana, mimi naruhusu, shika mkono wake. Anapofika naye wanamwona kabisa, anamwambia sikiliza, Farao anasema hivi, huyu kijana huyu Ibrahimu namuona kwanza ni mrefu, huyu ana njaa, na huyu mwanamke naona kama alienda. Njoo hapa, kaa hapa. Mpeni ng'ombe kwa wingi, mpeni ngamia kwa wingi, mpeni dhahabu kwa wingi. Wakati ule mke wake yupo katika nyumba ya kifalme. Umenyelewa vizuri? Kadiri mke anaishi huko, huyu anazidi kufanyaje? Kutajirika, kutajirika, kutajirika. Muda unapofika sasa, Mungu anaangalia huyu ametajirika ya kutosha. Mungu anajitokeza katika ndoto kwa huyu, anamwambia sikiliza, huyu mwanamke unaishi naye si mke wako, ni mke wa nabii wangu Ibrahimu. Unahitaji yule kwa ugonjwa niliyokupiga, unahitaji yule aje akombee upone. Unajua kwa nini? Mungu alijua hivi bure hatatoka, inabidi amwombee, kwa sababu akimwombea ataona huyu mtu ana Mungu. Angesema toka moja kwa moja wangemuua. Sasa huyu anaumwa sana, akamwambia sasa njoo. Anapofika huyu anamuuliza swali, Kwa nini hujaniambia haki ya kwamba huyu ni mke wako? Akasema kiukweli ni kweli. Ni kweli. Sara na Ibrahimu ni baba moja mama tofauti. Umenielewa vizuri eh? Baba moja mama tofauti. Sawa. Akasema sijakudanganya, ni kweli. Kijumla huyu ni dadangu ila ni mke wangu. Sasa Farao anasema hivi, niombee na muondoke kwa sababu mimi naumwa. Huyu akaomba kwa ajili yake. Anapomaliza Farao anasema sasa wewe na mke wako na ng'ombe na kondoo ulivyo navyo tokeni sasa. Nenda uikae Grace. Bado hatujamaliza lakini picha eh? Farao ya kwako imeisha, lakini wewe sio Farao, wewe tajiri wa Yesu. Amen. Hiyo nimekupa picha ya mwanzo ambayo natamani kuja kueleza na Abimeleki, utaelewa. Ndio maana wanapotoka Lutu na Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo 13 wanatoka na ng'ombe na ndio pale wanasema Lutu na Ibrahimu, watumishi wa Lutu na Ibrahimu wakagombana kwa sababu malisho yalikuwa ni madogo, yaani maji yakawa madogo. Kwa nini? Lutu alitajirika, Ibrahimu alitajirika. Ndipo Ibrahimu akamwambia basi wewe chagua, ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, ukienda kulia nitaenda kushoto. Ndipo Lutu akachagua sasa njia ya kwenda wapi? Sodom na Gomora. Kwa nini? Kwa sababu walitajirika na uchumi wa Misri. Hapa tumeelewana vizuri sasa. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo miaka mingapi Ibrahimu ameishi huko? Biblia haijatuambia. Miezi mingapi? Biblia haijatuambia. Sasa kinachokuja kutokea ni kwa Abimeleki. Abimeleki yeye Mungu hajamwachia hata sekunde moja ya kugusa mwili wa Sara, kwa sababu Sara yuko katika mwaka wa 90 ambao ni mwaka wa baraka yake. Mungu anajua nikimwacha kwa miaka 90 hapa Abimeleki atapata mtoto na Sara. Mbingu imeshaandaa hivyo, kalenda iko hivyo. Kalenda ni kwamba Sara na miaka 90 afanyeje? Azae. Haijalishi na Abrahamu au na mtu mwingine. Ndio maana anapomchukua tu Sara usiku ule ule, Biblia inasemaje? Mungu akampiga Abimeleki kusudi nguvu yake ya ndani ipotee. Na Abimeleki anapolala, Mungu anamwambia mrudishe. Akasema mbona sijamgusa? Anasema mimi ndo nimekuzuia usimguse. Hajamwambia Farao nilikuzuia, hapana. Farao alimwachia kwa sababu alikuwa bado hana katika majira yake ya mafanikio. Kuna majira mengine kama muda wa mafanikio hujafika, wachawi watajiinua sana juu ya maisha yako. Wachawi watajidai sana juu ya maisha yako, na makombora yao, na magonjwa yao, na matatizo yao. Wanaweza wakaribu biashara, wanaweza wakaribu hiki, wanaweza wakakutupia hivi, wanaweza wakaleta vurugu. Hiyo ni majira ambayo ni ya kwao. Sasa kuna siku na mwezi na mwaka ulioandaliwa sasa kwa ajili ya fika katika Sara na miaka 90, Ibrahimu ana miaka 100. Kumbuka katika Mwanzo 17 alisema nina miaka 100, wakati alikuwa na miaka 99. Nia ya Mungu Ibrahimu awe na miaka 100 na azae kwa Sara. Jina la Yesu barikiwe sana. Nani aliyofunga tumbo la Sara? Ni Mungu. Kwa nini alimzuia Abimeleki asimguse Sara? Kwa sababu tarehe iliyokuwa imeandaa ya mbingu ilikuwa imeshaka tayari ya kwamba Sara atazaa kwa wakati huu kwa miaka 90. Nataka kusema kitu hapa. Abimeleki anajitokeza wakati gani? Wakati wa baraka ya nani? Ya Ibrahimu. Walikuwa wameshasahau na kusahau kwamba Mungu alisema mwakani atatubariki. Lakini Mungu alijua. Maombi yangu ni kwamba Mungu wa neema, Mungu wa baraka awe mtetezi wa mwezi na siku ya baraka katika mwaka wako. Hujasema amina nzuri, hiyo haijanifurahisha. Haujasema amina nzuri katika hili. Haujasema amina nzuri katika hili. Kwa sababu gani? Kama Mungu ataingilia kati, kama Mungu ataingilia kati, miaka yote itakuwa inaenda hivyo hivyo tu. Ibrahimu alikuwa na uhakika atazaa, lakini hakujua njaa iliyotoka kwa mara ya pili ilikuja kwa ajili ya kumuondoa katika kusudi. Ila kalenda ya Mungu inatimia hata mahali ambapo, haleluya, haleluya. Yawezekana umefukuzwa kazini, yawezekana unaenda kupamba sehemu moja ndogo, yawezekana unaenda kupiga picha sehemu moja ndogo, yawezekana unaanza biashara moja hivi ndogo kabisa. Unasema mbona hapo ni sehemu ya kawaida kabisa. Hapo hapo palipo kawaida, wakati tarehe ya Mungu inapotimia ya muujiza, ni hapo hapo ndipo unapoinuka. Sikiliza, kalenda ya mafanikio ya Mungu haiangaliake mazingira ya wanadamu. Narudia tena, kalenda ya mafanikio ya Mungu haiangaliake mazingira ya wanadamu. Kwa kile unachotaka kuamini ni kwamba Mungu ana uhakika wa kufanya kila kitu mahali popote, muda wowote na wakati wowote na mwaka wowote. Sasa 2024 unahitaji uwe na uhakika ya kwamba kuna kitu Mungu anakiandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna baraka Mungu anaiandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna nguvu fulani Mungu anaiandaa kwa ajili ya maisha yako. Na hiyo nguvu itajitiririsha katika maisha yako ndani ya mwaka unayokuja. Majira ya kuteseka na Farao inapokuja, Farao atajiinua sana. Ni kwa sababu muda wako bado. Hapana kusema kwamba wale wana nguvu, hapana, shetani ana nguvu. Muda Mungu anachaka kwanza watoto wake waumbishe imbishe kidogo, ili kwamba Mungu aje kutimiza baraka yake. Nakwambia kwamba uko katika muda wa kuyumbisha, lakini 2024 ni wakati wako wa kucheka kwako. Haujasema amina vizuri kwa sababu gani? Sema amina vizuri katika jina la Yesu. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Biblia inasema Abimeleki alipomwacha Sara, naye akatoa na hela. Akatoa tena hela. Akatoa fedha, akampa tena Ibrahimu. Biblia inasema siku hiyo, endelea na ule mstari utaona, Biblia inasema ndipo Bwana akamkumbuka Ibrahimu, naye akampa mwana kama alivyomwambia Ibrahimu, mwakane majira kama haya. Manake Mungu alizuia majira. Mungu alizuia majira. Mwezi wa Sara mmoja Mungu aliuzuia. Aya. Yaani mwezi ambao Sara ilibidi apate ujauzito, Mungu aliuzuia. Akaanza kuweka mipaka mwenyewe. Akaanza kutengeneza mipaka mwenyewe. Ibrahimu aliona kama kawaida, kama nilivyofanya kwa Farao ndivyo nitafanya kwa Abimeleki. Lakini Mungu akaona, ni kweli umewaza, ila umewaza tofauti. Sikiliza nikuelezee, majira ya Bwana yameshafika katika maisha yako. Unahitaji kuwa gangali kabisa. Ndio maana chochote kitakachotokea, hata watakuita kwa kazi ndogo, hapana kuikataa kwanza, kwa sababu hujui muujiza wa Bwana unaanzia wapi. Nataka kuambia kitu kama hicho. Hata umekuita kwa kazi ndogo, hapana kwanza kuidharau, kwa sababu hujui muujiza wa Bwana unaanzia wapi. Unaweza ukaanzia hapo hapo tu. Muujiza wa Mungu unaweza ukaanzia hapo hapo tu, kwa sababu ndicho Mungu anachokiandaa. Angalia kalenda ya Bwana, hapana kuangalia kalenda ya wanadamu. Angalia kalenda ya Kristo, usiangalie ya wanadamu. Wanadamu wanajua kuongea, lakini acha Mungu ameshaongea tayari kwa ajili ya maisha yako. Hivi unajua ya kwamba hivi tunavyoishi ni maisha ambayo Mungu atuandalie sasa hivi, alituandalia kabla hatujazaliwa. Hivi unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachoandaa wachawi wanakiandaa sasa hivi. Mungu alituandalia kuishi kabla dunia haijakuwa dunia, mbingu yenyewe bado haijakuwepo. Biblia inasemaje? Alitupenda kabla ya kuweka misingi ya dunia. Alitupenda na akatuchagua. Maisha leo ninayoishi haya, Hiki ninachofanya hapa hiki nilikuwa nimeshakifanya kabla sijazaliwa. Kuja kwako katika ibada hii sasa na kupiga kwako kwa makofi huku kulikuwa kumeshafanyika hata kabla wewe hujazaliwa. Hiki ninachofanya ni kama movie unayopitikana ambayo tayari Mungu alikuwa ameshaujua. Kuna mtu namueleza vitu hapo. Kuna mtu anaelewa ninachotamani kusema. Unajua ni kwa nini naongea kitu kama hicho? Kwa sababu ya wewe kudharau nguvu ya giza. Siku moja nilikuwa nimetulia nikimwomba Mungu. Wakati ule kabla hatujaanza huduma, nikaanza kumwambia mke wangu, nimwambia sikiliza, hivi shetani anaweza akatuzuia sisi tusifanye? Akasema hapana. Akasema kwa nini umeuliza? Nikamwambia unajua kwa nini nakuuliza? Jambo moja. Wakati Mungu anaweka dhahabu chini ya dunia, Lucifer alikuwa wapi? Bibi yetu alikuwa wapi? Yangu alikuwa wapi? Wakati Mungu anaweka dhahabu kwenye dunia hii, bibi yako alikuwa wapi? Shangazi yako alikuwa wapi? Mjomba yako alikuwa wapi? Anaweka tanzanite katika dunia hii, chini ya ardhi. Aliyokuwepo ni nani? Aliyokuwepo ni nani? Sasa ni nani atakayonizuia mimi nisifanikiwe? Anaweza akanizuia nisifanikiwe ni yule ambaye anayojua namna ambavyo dhahabu inayozaana yenyewe chini ya ardhi. Nani anajua? Mungu peke yake ndo anaweza akakuzuia. Kwa hiyo katika vitu kama hivi nikiwaka na viongea na kuwa kichwa ngumu. Baba mmoja alikuwa anasema kwenye mtandao, nilifurahi sana, mtumishi mmoja akasema unajua watu wenye imani huwa wana kiburi sana. Nilifurahi sana. Nikasema basi ndio maana wanasema John ana kiburi. Ndio. Kiburi changu ni kwa sababu ya imani nilionayo. Sipendi kuamini tofauti. Sitaki niamini kama wewe unavyotaka uniaminishe. Sitamani niamini kama kuna mtu anaweza akanishinda vita katika ulimwengu wa roho. Hiyo nakataa. Yaani kitu kama hicho mimi sitakuamini hata kama utaongeaje, siwezi kuamini. Unajua ni kwa sababu gani? Unapojua yule unayomtegemea, unapojua yule aliyokuumba ndio aliyowaumba wote. Sikiliza, Lucifer mwenyewe unayojua, Lucifer ambaye watu wanayomwabudu, Mungu ndio kamuumba. Baba yako. Eti tulete mfano. Naleta mfano kidogo. Katika ulimwengu wa roho, sisi wote, naweka kwanza, wote tumetoka kwa mmoja, anaitwa Mungu peke yake. Lucifer na malaika zake wote tumetoka kwa Mungu. Ndio. Mashetani wote na mapepo wote tumetoka kwa Mungu. Akaumba malaika mmoja wapo wakaamua kuasi. Walipoasi ila wametoka kwa Mungu. Mungu hakuumba mashetani ila aliumba malaika. Walipoasi wakawa mashetani. Kwa hiyo mimi sijaasi, niko kwa Baba. Kwa hiyo nitafurahia na vitu vya Baba. Watu hawajanielewa. Watu hawajanielewa vizuri kabisa. Wewe unataka kufurahia na vitu vya nani? Furahia na vitu vya baba yako. Huyo ambaye anayekutishia yupo nje ya nyumba ya utajiri wa baba yako. Unajua shetani ni mwizi, yupo nje. Ndio maana Biblia inamuita mwizi. Kwa nini namuita mwizi? Kwa sababu yupo nje ya utajiri tulionao. Anapotuangalia anatutamani sisi. Anatamani, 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 anatamani. Unajua anatamani kuwa kama tulivyo na baba yetu. Anatamani. Biblia inasemaje? Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, wafanye vizuri. Hata mapepo yanaamini na kutetemeka. Lakini mimi naamini babangu ni mmoja. Hivi natetemekaje? Kwa nini wao wanatetemeka? Lakini mimi nikiamini Mungu wangu ni mmoja nafurahia. Haujanielewa. Mimi nafurahia, ila wao wanatetemeka. Kristo akitoka katika uwezo wake, wao wanatetemeka. Ukisema kwa jina la Yesu, wao wanatetemeka. Lakini mimi ukisema kwa jina la Yesu, mimi nafurahia. Kati ya yeye na mimi, nani aliye na nguvu kuliko mwingine? Nataka nikwambie, hakuna mtu kukuzuia katika jina la Yesu. Majira yako yakishafika, awe bibi yako, awe shangazi, awe mchomba, awe kaka, awe mama, awe baba, haijalishi wamerogaje, wewe si kawaida. Nasema wewe sio wa kawaida. Alichosema Bwana nacho kitatimia. Alichosema Bwana nacho kitatimia. Alichosema Bwana nacho kitatimia. Katika Ufunuo anasema nikishafunga hakuna wa kufungua, nikishafungua hakuna wa kufunga. Baba yangu akishafungua hata Lucifer hawezi akafunga. Ninatangaza ya kwamba katika mwezi wa ufungulivu wako hakuna mtu atakayofunga. Rabababa. Nasema yupo wa kufunga.
Hakuna mtu atakayofunga, hakuna mtu atakayofunga. Bwana amefungua Januari kwa ajili ya maisha yako. Acha kama wataloga, acha wacheze wanavyotaka, acha wawange wanavyotaka, acha wachinje wanavyotaka, acha walani wanavyotaka, acha walani kwa majina yako yote, wataje na ukoo wako walani, acha wakuzunguke watakavyo, acha watengeneze vinyago kwa picha yako, wavitemee na mate, acha wewe. Lakini mwezi wako, katika mwezi wako Bwana ameshaufungua. Kuingia utaingia, kuingia utaingia, kuingia utaingia, kuingia utaingia. Nasema kuingia utaingia, kuingia mtaingia, kuingia utaingia. Amesema nana anapindua, akisema nana anakataa, akisema nana anakataa. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Ninaona wachawi wa ukoo wako wakipiga magoti katika siku yako, wakipiga magoti katika 2024, mafanikio ni yako. Atafunga lango lako, lango lako limefunguliwa. Awe bibi yako atafunga, hata mjomba atafunga, hata shangazi atafunga, hata wifi atafunga, mama mdogo atafunga, mkubwa atafunga, baba mkubwa atafunga, kaka atafunga. Ninasema wote wainame kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana naye atapondwa tiki tiki. Nami natangaza kwa damu ya mwana kondoo, ishafungua, hakuna wa kufunga. Aya, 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 akishafungua hakuna wa kufunga. Bwana, Bwana, Bwana alifungua tayari tumbo la Sara, lakini Abimeleki shetani akapitia kwake, akatamani afunge tumbo. Bwana akajitokeza akamwambia, kijana, ukitaka kufa jaribu utaona. Natangaza kwa jina la Yesu, acha Bwana ajitokeze katika maisha mali zako. Nasema acha Bwana ajitokeze katika maisha mali zako. Yoyote atakayesimama kuongea vibaya juu ya mabosi wako, ili kwamba usipandishwe mshahara, ili kwamba usiinuke, acha Yesu Karababashaka. Nasema Bwana ajitokeze kwao, Bwana ajitokeze kwao, Bwana ajitokeze kwao. Tazama, nimeweka jiwe Sayuni kwa wale wasiolijua, ni jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Wote ambao watakayolikanyanga na litawavunja, lakini aya litawasaga. Watakayotembelea juu yao watavunjika miguu, watakayotembea juu yao watavunjika viuno, watakayotembea juu yao watavunjika miguu, watavunjika mara, watavunjika, watavunjika. Lakini mwisho wa yote litaanza kuzunguka, litawasaga tiki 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 tiki, linawasaga, linawapeleka mpaka makaburini, linawasaga, linawapeleka mpaka baharini. Sabrodoshaka ikapapaha rekandarabosehe rikandarabosehe ramasakapaha rikandarabosehe rikandarabosa. Majira ya kuteseka yamekwisha, majira ya kuumia yamekwisha. Haya ni majira ya Bwana. Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wayo, kila jambo lina majira yayo. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Si wakati wa kulia umekwisha, mlango wa kucheka umefunguka. Mlango wa kucheka umefunguka, mlango wa kicheko umefunguka, mlango wa sherehe umefunguka. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Mlango wa sherehe umefunguka, mlango wa sherehe umefunguka. Reketete, haleluya, barikiwe mzee. Nasema mlango wa sherehe umefunguka, mlango wa sherehe umefunguka. Hakuna kuifunga tena, hakuna atakayofunga tena, hakuna atakayofunga tena. Farao alijidai ya kwamba sitafungua. Farao akasema mimi sitafungua. Bwana akasema nitakusaga tikitiki. Mmoja wa wanawake wako, mmoja wa watoto wako wataanza kufa moja baada ya mwingine. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yoyote atasema kwenye lango lako, lango la mafanikio yako, lango la maendeleo yako, lango la kuinuka kwako, akutane na upanga wa Bwana, akutane na jiwe la Bwana, akutane na nyundo ya Bwana. Nasema utakufa hadi majira ya ndoa yako, hadi majira ya kujenga, hadi majira ya kuajiriwa. Oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa jina la Yesu. Akishasema Bwana, hakuna wa kupinga, hakuna kupinga, hakuna kupinga. Mungu anaweza kupinga hata Rais wa nchi akamwambia, nilichosema mimi ni mimi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Wamesemaje? Wametoa sadaka gani? Eti tumetoa damu, tumetoa watoto ili kwamba ukoo usifanikiwe. Sisi ndo mimi, mimi ndo mama mkwe, mimi ndo baba mkwe, mimi ndo wifi. Watu wote wanajogopaka. Wifi, wifi sikiliza. Wifi, wifi sikiliza. Una siku yako uliyozaliwa. Una siku uliyozaliwa. Oh mama mdogo sikiliza. Una siku uliyozaliwa. Baba mkubwa sikiliza. Una siku uliyozaliwa na una siku ya kifo. Nami ninatangaza katika damu ya Yesu, mafuta ya kitume, nami ninatangaza kila mama mdogo, kila mama mkubwa, kila mjomba, kila shangazi, kila wifi, kila wifi, kila mama mkwe, kila baba mkwe atakayosimama katika lango lako, katika lango lako, asakwe Jesus name, asakwe katika damu ya mwana kondoo. Watu wengine wavunjike miguu sio shida, watavunjika viuno sio shida, wavuna. Hasira ya Bwana bado iko pale. Katika lango la Bwana kuna biashara. Hivi unajua fedha yako tunaisubiria kwa ajili ya kununua makamera makubwa. Unajua fedha yako tunaisubiria kwa ajili ya kununua hiki. Unajua fedha yako inasubiria kabisa pesa ya watoto wako, lakini wanajidai tunamzuia, tunamzuia, tunamzuia. Eti wanawangawanga, wamevaa tu makaniki kaniki. Ninatangaza kwa jina la Yesu, nina mmoja alivuliwa nguo ili kwamba karabosha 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 karabosha. Unajua kwa nini Yesu alikufa bila nguo? Kwa sababu alijua mapepo huo wanaloga bila nguo, wachawi wanalogaka bila nguo. Akasema ninawaloga mimi. Sikiliza nikwambie, utupu wa Yesu uliwaloga wachawi kuwashinda. Shakarabosha rika baba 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 rekete ibaka ramasakata rekantarabosha rikandarabosha. Ninakupa kitu kimoja, katika watu watatu waliokuwa misalabani, Yesu peke yake ni vazi lake waliolipiga kura, kwa sababu apande juu bila nguo. Yesu amekufa uchi kwa sababu alijua uchawi wa Afrika ni wanaloga bila nguo. Uchawi wa Afrika wanaloga bila nguo. Kusudi wewe yeah. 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 Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya ya. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Mtume Paulo anasema sisi tuko miongoni mwa wale wanayopiga mbio, sio kwa kwenda nyuma, lakini wanayoenda mbele, kwa sababu alijua kuna watu wakiroga wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Sasa kwa jina la Yesu tunawasha moto lao, tutawapiga kwenye makalio, wataenda kwa haraka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Imeandikwa katika Kutoka, upepo mashariki ulipotoka bali lirudi nyuma. Maana yake kuna kitu kilichosababisha bali rudi nyuma. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna uwezo unakuja, unaanza kuwasukuma wao, wataanza kutembea, wataanza kutembea. Akitembea na kanyanga magonjwa aliyokuwekea, akitembea na kanyanga maskini aliyokuwekea, akitembea na kanyanga magonjwa aliyokuwekea, akitembea anachukua mizigo aliyoweka, anatembea. Wao ndo watakusafishia njia. Nasema adui zako ndo wanakusafishia njia. 2024 wao wakusafishie njia. Nasema wakusafishie njia. Wao wanakusafishia njia. Wanasafisha njia yako. Shangilia kwa ajili ya Bwana na keti. Karabosha. Karabosha. Shangilia kwa ajili ya Bwana. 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 Kwa nini nguo yake ndio ipige kura? Kwa sababu walijua Biblia inasema wakaikata katika vipande vinne. Kwa kipande kingine kikaja Afrika, kingine kienda Europa, kingine kikaenda Asia, kikasambaa dunia nzima. Kwa wote waliomwamini Yesu, Yesu amefunika na nguo yao, na nguo yake. Wanapokuja kutuloga, wanamwona Yesu bila nguo, amesimama pale msalabani. Wanasema jamani imekuwaje? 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 Bwana tumuone. Wanamwona Yesu amekaa hapo. Wanamwona Yesu amekuwa hapo. Watu wataanza kukusema wewe ni mchawi. Muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Watu watakusema wewe ni mchawi. Sio kwa sababu wewe ni mchawi, kwa sababu kuna mchawi wa wachawi aliyojitokeza katika maisha yako. Karabababababa. Reke chochochochochocho. Rekamdarabababa. Mungu anayochanganya watu. Ninamwomba Bwana kwa jina la Yesu. 2024 Bwana achanganye wachawi wa ukoo wako. Bwana achanganye wachawi wa familia yako. Bwana wachanganye. Jehova wachanganye. Jehova wachanganye. Jehova wachanganye. Jehova wachanganye moja baada ya mwingine. Siku moja niko Maji Matitu, dada moja alikuwa ni mchawi kabisa. Niko katika maombi, Bwana akaniambia pale kanisani kiongozi wa maombi ni mchawi. Bwana akanieleza cha kufanya. Nilipofika nikawaambia kiongozi wa maombi mahali hapa ni mchawi, lakini Bwana aliniambia atakimbia mwenyewe. Tukaanza kuomba maombi, tukaendelea na kuomba maombi. Siku moja akainuka akasema, Bwana ameniambia, na yeye mchawi akanena. Akasema Bwana ameniambia ya kwamba mtumishi John ni mchawi. Mchawi na mchawi wanadaiana. Nikamwambia sikilizeni, wala sitakimbia. Mimi ninaomba wote tusimame hapa hapa mbele ya kanisa. Wazee wa kanisa na watumishi wa Bwana watuombee kati ya mimi na yeye. Yeye aniombee, Yesu ni kiongozi wa maombi. Aniombee mimi, akishamaliza nami nitamwombea. Tujui kati ya watu wawili, mchawi ni mimi, mchawi ni yeye. Wanijua walimupa taarifa, hajaja kabisa, hajaja kabisa. Siku moja nakuja kupewa taarifa, aliungua makalio. Aliungua makalio. Aliungua makalio. Mashahidi wangu wako hapo. Mama Mtepa, nyosha mkono wako juu. Mama Noeli kule, aliungua makalio. Aliungua makalio. Alikuwa amekaa hivi. Mama mzima na watoto amekaa hivyo, amekaa hivyo. Mpaka nilipoondoka pale hakuwahi kukanyanga ile anga. Ninatangaza katika jina la Yesu, Mungu aliyofanya hivi akanitetea mbele ya wachawi hawa. Karabo shandarababa, rekamandarababa. Mungu aliyonitetea mbele yao, ninaona Bwana akitenda jambo hili pia katika maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. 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 Sema amina. Kuna mzee mmoja tunahamia pale, mimi tunahamia pale 2018 Mzinga hii. Tulipohamia pale asubuhi tunaona na bibi mmoja ndio mkongwe mahali hapa, lakini ameokoka. Anajua na mke wangu kwa sababu wote ni watu wa Moshi, watu wa pale wote. Akasema mjukuu wangu, mumehamia wapi? Akasema tumehamia kule. Akasema mbele ya kwa yule mzee, akamtaja na jina lake. Anaitwa Kishiki, ameshafariki lakini. Sikiliza nikwambie kitu hiki. Nina ujasiri wa kuongea haijalishi. Anaitwa Kishiki kabisa. Akasema yule mumeenda jehanamu ndogo. Nikamwambia mke wangu, tunaishi sisi mahali palipo jehanamu. Jehanamu ndio sehemu yetu ya kuishi, kwa sababu tuna nguvu kubwa kuliko jehanamu. Watu hawajaelewa. Alitisha, alitisha. Ameua wake 9, ameuka wake 9 na watoto. Ni mzee wa jiji pale katika nguvu yake yote. Siku moja tunaenda katika uinjilisti. Nafika sijui tulikuwa na wakina Viki wanangu hawa, tuko katika uinjilisti. Napita pale nakuta ameitwa waganga pale, wanachinja vya kuchinja, watu wamejaa. Nikasimama juu ya veranda, nikasema nimewaletea Yesu aliye hai. Nimewaletea Yesu aliye hai. Nimewaletea Yesu aliye hai. Yule mzee alikuwa akaja lakini hakuniangalia. Nilimtazama katika macho mengine, simba ananguruma. Nikamwangalia, alikuja kwa macho lakini akainamisha kichwa. Akaanza kuniambia, nakwambia ondoka, nakwambia ondoka, nakwambia ondoka, nakwambia ondoka, ondoka mahali hapa. Nikamwambia sasa nakushukuru kwa sababu niliposimama kwenye veranda, nyumba yake ni pale, hapa ndo mimi nalipia, nina kodi yangu hapa, nina uhuru wa kutangaza. Nikasema niko kwenye veranda yangu sasa, ninaambia watu wote nigeukieni mimi, ninayo Yesu wa kweli. Watoto wangu niliokuwa nao katika Wainjilisti wakaniangalia, wakasema baba amebadilisha kichwa. Wale waganga wamesimama, wamevaa vitu vyao, wamevaa mabarakashia zao, wananiangalia kijana. Sio kijana, ni simba aliyokuwa ananguruma. Sio kijana, ni simba aliyokuwa ananguruma. Sio kijana, ni simba aliyokuwa ananguruma. Nikamwambia yupo Yesu, nikamwambia yupo Yesu, nikamwambia yupo Yesu. Asubuhi yake wakaja kuniambia, ulipotoka wewe waganga walichukua visaka vyao wakaondoka. Wamesema siku yetu imeharibikiwa. Sio, kuna mtu anayejua kuharibu siku ya watu. Yesu Kristo aliye hai, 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 Yesu Kristo aliye hai. Lakini sasa tulia nikwambie kitu. Akaendelea kutushambulia sana. Siku moja nikakasirika, nikasema sitatangaza hapa. Nikaja hapa kanisani nikasema ninafungua lango la mauti. Yoyote ambaye anayofuatafuata maisha yako, ninatangaza kwamba mwezi wa 11 ilikuwa ni mwaka jana, sijui mwaka jana mwezi wa 9, natangaza ya kwamba asimalize mwaka huu. Usiku baada ya siku 3 nasikia wananiambia kulikuwa na fimbo iliyokuwa na mchapa bila yeye kujua. Kulikuwa na fimbo ilikuwa na mchapa bila yeye kujua. Akaaka dunia na bado tunaendelea. Natangaza kwa jina la Yesu. Watu walimwogopa, watu walimwogopa. Siku moja alinitishia, siku moja alinitishia. Napita hivi tunakutana naye namuona, lakini nakunja barabara namuona tena yule hapa. Nikacheka, nikacheka. Kama vile we mwanangu unapoonana na mtu unakutana naye hapa, unatoka pale unamuona unaogopa. Usiogope, wewe si wa kawaida. Unajua kwa nini alikuwa ananitishia? Kwa sababu alijua ndani ya huyu mtoto hakuna cha kutoto, kuna simba anayonguruma. Ninapoongea nasikia mwili wangu unawaka moto, nami natangaza kwa damu ya Yesu, Yesu aliyonishindia uchawi katika hiyo anga akushindia uchawi wa kila aina, akushindia uchawi wa kila aina. Subirieni mtoto wa ule bibi atakuja hapa, atakuja kushuhudia. Aliniambia, kaa mtumishi wa Bwana, umeweza kuweka huduma Mzinga, Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, hapana kuogopa, hapana kuogopa, usitetemeke wala usihofu. Yupo Mungu anayejua kusaga watu. Nakwambia kuna Mungu anajua kusaga, kuna Mungu anajua kusaga, atawasaga kweli kweli. Kuna Mungu anajua kusaga. Kuna Mungu anajua kufanyaje? Anajua kuwasaga watu. Eti. Hebu fikiria kama ingekuwa ni wewe mwanangu, sijui ungefanyaje. Unakutana na mtu hapa, unapiga kona, unakutana naye tena. Vile vile ulivyokutana naye, wewe unasemaje? Unasema, lakini nilipomwangalia nilicheka. Uwe na dharau ya roho. Sikiliza, unajua kwa nini wanakutishia? Kwa sababu wanajua ulicho nacho ni kikubwa kuliko cha kwao. Silaha ya kwanza, wakati ambapo wachawi wanamshinda mtu, wanaanza kumtishia, wanaanza vitisho kwa ajili ya kuvunja imani yake. Na wewe vitisho vinavyoongezeka, uwe na imani kwa sababu umeshawashinda tayari. Hautaingia kaburini kwa kifo cha mchawi wala mganga wala cha mtu. Sema sitaingia kaburini kwa kifo cha mtu. Biblia inasema katika Luka, Biblia inasema hata nywele ya kichwa chenu inahesabika. Hata unywele mmoja hautaanguka kama Bwana hajajua. Nakwambia hautaanguka. Hautaanguka. 2024 ni mwaka wako. Ni mwaka wa kuringa sasa. Ni mwaka Mungu ataonesha nguvu yako ndani yako mbele ya wadui zako. Sema amina katika jina la Yesu. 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 Simama tumuombe Bwana. Hallelujah. Shika kinanda hapo tuimbe kidogo. Damu ya Yesu, damu ya haleluya. Oh, oh. Na nguvu za kichawi, imba kwa imani. Oh, na nguvu za uchawi, kweli na nguvu za mapepo. Oh, tuimbe damu, haleluya, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu. Rababababosha mama, ribibibosha tayaba, na nguvu za wachawi, ibababosha mantaya baboribosha. Imba kwa imani. Rebebosha mama mama mama, zimeshindwa. Oh, lo, lo, lo. Endelea na kinanda hivyo hivyo. Hivi unajua shetani anaweza akaruhusu pia wakaanza kupata kamshahara kadogo, akakuaminisha kwamba hapa ndio mlango wako mkubwa. Shetani pia anaweza akaruhusu kamlango kadogo, asifungue sana kusudi uzidi kupata vitu vidogo. Tutaomba, utaachilia damu ya Yesu katika malango ya maisha yako katika mwaka 2026. Utaomba, utasema ninawaondoa wote waliosimama katika malango ya mwaka. Damu ya Yesu pekee, sauti hiyo ndiyo ninayoitaka katika malango yangu yote ya mwaka 2024. Mtu mmoja anasema amen. Hivi kuna mtu ana hasira ya rohoni. Unapoomba, omba kwa imani. Omba kwa imani, amini unachokiomba kuna mahali kinachofika. Kuna mtu mmoja anasema amen. Hey. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hey. Karabababa. Ni wewe msaada wetu, ni wewe tegemeo letu. Oh. Rababosha. Yes. Ongeza tena sauti. Ni wewe tegemeo letu, ni wewe Yesu, ni wewe Shilo. Imama mashandaraba. Rabababa. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusogelea, angalia Shilo. Hey! Sisi wana wako tumekukaribia, angalia Shilo.
Tazama huyo analoga usiku mchana. Baba angalia Baba, Yesu angalia Baba, yeka Baba angalia Baba, Yesu angalia Baba, Yesu angalia Baba, Yamata Lolo lolo. Hey, Tindi mbaro moshende Yababosha Riba shata yaba Ribabosha. Yesu angalia Baba, kijijini uko Baba, chini ya mito uko Baba, kwenye milima na miti mirefu Baba angalia Baba, Yesu angalia Baba, angalia shefu Baba, angalia shefu. Hey, Baba angalia Baba, Yesu angalia Baba, wanatuzuia sana Baba, we tuangalie sasa, tunataka kuomba Baba, tupe uweza wa kushinda sasa. Baba angalia sasa, Baba angalia Bwana, ye Baba, ye Baba, ye, oh angalia Baba. Yamasanta Ribobo Shamamata Yeka Baba Baba Leka Baba Baba. Anza kuachilia damu ya Yesu kwenye malango. Achilia damu ya Yesu kwenye malango. Malango yako 2024. Riba Baba Baba Baba. Roko ya Santa. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Lango la Januari, lango la Februari, lango la Machi, lango la Aprili, lango la Mei. Rikandarabosha, Ekandarabaraba, Rikandarabosha, Omandarabosha, Ribebe Norosha, Rabababoshanda. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Rikandarababa, Rikandarababa, Lengaroboshakaba. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Rikanda ya baba. Achilia, achilia damu ya Yesu. Ramasaka baba. Yamasaka baba. Achilia, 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 achilia.
Achilia damu ya Yesu kwenye malango yangu, achilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya 2024, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu. Ikaramandori yakarabamamamama, ikoria mashataranda, yakarabababababa, ikoria mandarabababa, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu 2024, rikamandara ikarababababa, kandoria mashataramanda, yakarabosotoriamana. Achilia damu ya Yesu kwenye malango yako, achilia damu ya Yesu kwenye malango yako. 2024 iwe mwaka wa baraka. Achilia damu ya Yesu ikamandara baba, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu. Ikarama mama mama, iwe malango ya furaha, iwe malango ya uchumi, iwe malango ya maendeleo, malango ya ndoa. 2024 achilia damu ya Yesu. Omba kijana wa Yesu, omba binti wa Yesu, omba baba yangu, omba mama yangu, achilia damu ya Yesu. Rikamandara baba, ekoria mandara yataramandori mama, yakaraba baba baba, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu, inaachilia damu ya Yesu malango ya mafanikio, inaachilia damu ya Yesu malango ya kustawi, inaachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu. Rikarama mama, omba, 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 omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya maisha yako. Rikamandara mama mama, yakarama mama mama, ekoria mandara yakaraba baba, wanatamani kutuzuia, tunaachilia damu ya Yesu. Rikama baba baba, omba, omba, omba. Ikarama mama, yakarama mama, yataramandori masha, yakaraba baba baba, ingoria mandara mana, yataria mondoria mama, yakaraba baba baba, yakaramandoria mama, ikoria mashandara manda, endara baba baba, yakaramandoria manda, yakaraba baba baba, yatakaramandoriande, ikaramanda yataria kaboshandara Yakarantara kandorianda, ikarababababa, yakaramandoria kasha, yakarabandoria narana, yakoria marababa, abaya mondoria nana, ikarabababa, achilia dandoria nana, ikaramandoria nana, idararena doroni, ikarabababa, yakaramandoria nasa, yakarabababa, yakoria mandaba. Mungu ya Bwana iko ya kaomba, Mungu ya Bwana iko mahali hapa, iko ya mama mama, omba, omba, omba. Mungu Bwana ipo, Bwana anakusikiza, unataka nini? Iko ya nana nini anana, iko ya baba baba, aba ya karaba baba, iko ya masandara mama, ya karaba baba baba, ya tokoria mandaraba, ya kata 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 ya katokoria masandara manda, ya karaba baba baba baba, ya karama shokoria baba baba, ya koria mandirianda, ya karama doria nana, ya karama doria nana, ya karama doria mama mama, ya karaba baba baba baba, ya kata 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 kata, ikoria mandara mama, ya karaba baba baba baba, ya zakara mandara, ya karaba baba baba, ya karama doria mama, ikoria baba baba baba, ya karama doria mama, ya baba baba baba, erikoria mama, ya karama doria mama, ikoria mama mama, ikoria mama mama, oh mama nango, nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Oh marakaba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ya karaba baba, achilia damu ya Yesu kwenye malango yako. Ikoriamanda, ikana mama mama, ikoria baba baba baba, ikoria masandaramanda, ikoria bandara baba, ikoria mama mama, yakatakati koria manda, ekotokotokoria mama, yakara baba baba baba, yakasatara mandoria manda, yakasakara baba baba yanda, ikoria baranda baba, yakatakatako tikuri manda baba, ikoria pasandara manda, yakarabo manda, ikoria pasatara mandoria manda, yakaraba baba riko toriana, yakaraba shotoria baba baba, ikoria manda baba baba baba, yakasakara padana baba, ikoria masatara baba, ikoria baba baba baba, ekotokotoko manda baba, yaraba shatara mando, ikoria pasatara manda, ikoria baba baba baba, ikoria pasandara mando ya baba, yakaramando ya baba, yakaraba santara mando, ikoria pasatoria manda, omba na kwambia, yokoposhotoria manda, ikana mama mama mama, yakarama shotoria manda, ikaraba baba baba, Yehova Shama, ikaramandoria manda, El Shaddai, ikoria pasandara, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia rikamanda, inaachilia roho sokoria manda, inaachilia raba sokoria manda, inaachilia irinondo manda, inaachilia raba baba baba, inaachilia raka bodoria manda, ikaraba sotoria manda, ikaraba santana mama, ikoria pasandara mandoria manda, ikoria pasandara mandoria manda, ikoria pasandara mandoria manda, ikoria mandara baba manda raba, yakaraba sotoria manda, ikoria baba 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 baba, ikoria pasandara baba, ikoria baba baba baba, ikoria pasandara manda, ora baba baba baba, yakaramandori manda, ikoria pasandara mandorianda, ikoria mandara baba baba, ikoria mandara baba baba, ikoria mandara baba baba, yakadakaria mandori manda, ikoria pasandara mando, ikoria mandara baba baba, ikoria mandara bashandoria manda, ikoria mandara bashandoria manda, ikoria mandara bashandoria manda, ikoria baba baba baba, karabosha.
Sikiliza, sikiliza. Utaomba sasa na utakao unataja kuanzia lango la Januari mpaka Disemba. Utaanza kuachilia damu ya Yesu. Mungu ananena na mimi kuhusu kijana yule pale anayonena kwa lugha sasa hivi, ila nitaongea baadaye. Ila nasikia Bwana akiniambia ndicho kitu walichokuwa wanahofia katika ukoo wao. Mungu ameweka karama ya utumishi ndani yake, nguvu ya uombaji, na kitu hiki ndicho kinachoogopeka sana. Ninaona alipokuwa naomba, ninaona kama moto unajua namna ambavyo mtu ukiwa unawasha kibiriti pap, kama unawasha tap, moto unawaka tik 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 tik. Ndizo hizo cheche nilikuwa naona, na nimesikia sauti ile ikisema ndicho tulichokuwa tunatafuta, ya kwamba asifikie katika viwango kama hivi. Ndicho tulikuwa tunahofia, ndicho walikuwa wanahofia. Huyu kijana haijalishi anasali kanisa gani, lakini ni mara ya kwanza ninamnyang'anya atakuwa anasali hapa. Haijalishi Haijalishi mama yake yupo ndani wala simwombe mama yake ruksa. Nimesema huyu nitamnyang'anya, atakuwa anasali hapa. Narudia tena, hata mama yake awepo, hata baba yake awepo, siombi ruksa ya mtu, ninamnyang'anya, atakuwa anasali hapa. Alicho nacho ndani yake ni kikubwa sana, anahitaji mtu ambaye anajua kukitumia vizuri, kwa sababu ninaona cheche za moto zikitoka, ndicho walikuwa wanahofia. Na nasikiliza Bwana anasema ndicho kilichokuwa kinatafuta kusudi wamweke chini, wamweke kabisa chini, awe mtu ambaye asiyotembea kabisa. Ni neema ambayo iliyo katika familia, kwa sababu katika ukoo wao neema ya Mungu ni ya kinywani, si neema kweli ya Mungu. Katika ukoo ni neema ya mdomoni, si neema ya Mungu ya kweli. Mungu alikuwa anamtafuta mtu atakayotikisa miungu, ni yeye huyo hapa. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Riba babushi. Piga makofi mazuri kwa ajili ya aliye hai. Ninasema kuanzia Januari mpaka Desemba utaanza kuomba. Utaanza kutaja kila mwezi na unaachilia damu ya Yesu. Unasema nanyamazisha kila sauti Januari. Unaanza kutaja, unaomba, unaachilia damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo ninanyamazisha kila sauti zilizonena kwa muda mrefu 2023 katika lango la mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11 mpaka mwezi wa 12.
Siku ya leo, siku ya leo.
Hizo roho zilikuwa zinanena, zinanizuia. Kuanzia sasa ninatangaza katika jina la Yesu, lango lote, malango yangu 12 ya mwaka 2024 mwezi wa kwanza mpaka wa 12, ninakataa, ninanyamazisha sauti za kichawi, ninanyamazisha sauti za kichawi zilikuwa zinaongea katika jina la Yesu, ninanyamazisha. Hebu anza kuomba tena, sema nanyamazisha. Makandarabaka, mwezi wa kwanza 2024, sema nanyamazisha, nyamazisha kila sauti ilikuwa inasema huyu hataolewa, huyu hatafanikiwa, huyu hatasafiri, huyu hataajiriwa. Hebu nyamazisha sasa. Ramasakapa ekandarababa, moyo wako unakuomba, moyo wako unakuambia wewe ni mtu mkubwa sana, na wewe mwenyewe unajijua wewe sio mtu wa kawaida, lakini unaona kabisa kuna sauti zinazuia kabisa. Rikandarababa, ekandarababa, ramasakapa, rikandarababa, omba kwa jina la Yesu. Rikandaya baba, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ninakataa sauti za kichawi, ninakataa sauti za kichawi kuongea tena katika Januari, katika Februari. Rikandaya baba, kwa ajili ya huduma hii. Ekandara baba, wewe omba kwa ajili ya maisha yako. Rikandaya baba, rikandaya baba, ramasakapa, rikandaya baba, ninanyamazisha, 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 ninazinyamazisha, ninazinyamazisha. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abeli. Damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abeli. Hebu nyamazisha, hebu nyamazisha, hebu inyamazishe, hebu inyamazishe, hebu inyamazishe. Ya mama mama rakato ya baba, hebu nyamazisha, hebu inyamazishe, hebu inyamazishe, nyamazisha hizo rikandaraba, sauti ya baba mdogo, mizimu ya kwenu, unateswa na mizimu, kwanza kunyamazisha. Rikanda ya baba, unajua kabisa nateswa na mizimu, kwanza kunyamazisha, nyamazisha mizimu. Rikanda ya baba, sema na inyamazisha. Mama mdogo ninamnyamazisha, na manyamazisha. Rekanda ya baba, rikanda ya baba, awe ni dada yako, awe ni kaka yako. Rekanda ya baba, hebu nyamazisha, hebu nyamazisha, hebu zinyamazisha, wazi kunyamazisha. Ya basokoto ramasakapa Yandarabu, rikaposhaya, rimakatoyaba, rabakotoya, ribasakapa, lokotoyabra, rendekesete, lukabrandeka, losamante, obandarabaka. Sema nanyamazisha sauti ya shangazi, sauti ya mama mdogo, sauti ya baba mkubwa, awe ni baba yako, mizimu ya baba, mizimu ya mama, uchawi wa baba, uchawi wa mama, uchawi wa shangazi, uchawi wa mjomba au wa ndugu yoyote, hebu nyamazisha. Sema nainyamazisha, yanze kunyamaza. Rekandara baba, mwaka wa kuolewa kwako, mwaka Wa kuolewa, mwaka wa ndoa yako, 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 mwaka wa kazi yako, mwaka wa kupandishiwa, mwaka hebu nyamazisha. Kuna dakika 5, kuna dakika 5 zimebaki za wewe kunyamazisha. Hebu zinyamazishe. Kuna dakika 5 zimebaki za maombi. Omba kwa jina la Yesu, sema na nyamazisha. Hebu nyamazisha, shujaa wa Bwana, omba, sema na nyamazisha. Rikanda ya baba, sauti ya wajomba, sauti ya mashangazi, ya mawifi, nyamazisha waliokuwa wanena vibaya. Weka ngara baba, hawampendi mume wako, wanataka asisonge mbele, hawapendi mume wako, hawataki ajiriwe, hawataki uolewe. Kuna watu ambao hawataki familia yako, kuna watu ambao hawataki familia yetu. Omba kwa jina la Yesu, sema na nyamazisha, sema na nyamazisha, sema na zinyamazisha. Ya masakapa, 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 ya masakapa. Yekandara baba, na nyamazisha laana, na nyamazisha laana, wazi kuzinyamazisha, nyamazisha laana, laana ya kutokujenga, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuzaa, laana ya kutokuolewa, nyamazisha laana. Rikandara baba, ekandara baba, unajua kazi, lakini watu ambao muda mwingine hawajui kazi ndio wanapata tenda, tenda kubwa zaidi. Nyamazisha hizo, nyamazisha laana, nyamazisha mama, shujaa wa Bwana, nyamazisha. Rikandara baba, sema na nyamazisha, sema na nyamazisha, sema na nyamazisha. Hebu nyamazisha katika lango la mwezi, na nyamazisha sasa katika lango la mwezi. Shujaa wa Bwana, nyamazisha. Haijalishi sauti iliyoongea ile inanyamaza, yaanze kunyamaza, yaanze kunyamaza, yaanze kunyamaza, yaanze kunyamaza. Ingia kwenye baraka, ingia kwenye baraka. Waanze kutaja sasa, waanze kutangaza, na ingia kwenye baraka yangu, waanze kutangaza, na ingia kwenye baraka yangu. Tangaza sasa, waanze kutangaza. Rikandara baba, sitakuogopa tena. Ewe wewe mchawi, sitakuogopa tena. Mama mkwe mchawi, baba mkwe mchawi, mjomba mchawi, sitaogopa tena. Shangazi mchawi, sitakuogopa tena. Ninaingia kwenye baraka, baraka yangu ingia Jesus name. Rabasokoto, rabakamanto, ribakapata, rimasokoto, rabakandorosh, ribaseketa, rikandarabosh, rabakatoya, rabakandorosh. Ingia kwa damu ya Yesu. Sema ninaingia, sema ninaingia, sema ninaingia, sema ninaingia. Rikandara baba, katika malango, malango ya baraka. Weka baba, 2024 ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka. Weka baba, mwaka wa kujitokeza, mwaka wa kujitokeza. Rikandarabosh, rabasakaba, ramasakaba, ekandarabosh, rabakatoyaba, ekandara baba. Waze kutangaza, hakuna kunizuia. Tangaza, tangaza, sema hakuna kunizuia. Awe ni mjomba, awe ni shangazi, awe ni kaka, awe ni binamu, hata Lucifer kuzimu hata nizuia. Hebu tangaza sasa, shujaa wa Bwana, tangaza, omba kwa jina la Yesu. Rikanda ya babosh, rabasakaba, Ezekiel yaba, Rabakato yaba. Omba, sema kabisa, sema nina rikanda rababosh, rikanda ya baba. Tangazo, tangazo, hawatanizuia tena. Tangazo, tangazo, hawatakuzuia tena. Tangazo, tangazo, hawatakuzuia tena. Hawatazuia ajira yako. Tangazo, tangazo, hawatazuia ajira yako. Tangazo, tangazo, hawatazuia uchumi wako. Tangazo, tangazo, tangaza, tangazo, waanze kutangaza, hawatakuzuia tena. Ekandara baba, majira ya kuzaa, majira yamefika, majira ya kuolewa, majira yamefika. Tangazo, tangazo, hebu tangaza. Walikutangazia ya kwamba utolewa, waanze kutangaza. Walikutangazia hautajenga nyumba, walikutangazia hautastawi. Tangazo, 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 rikanda ya baba, tangazo, tangazo. Nani anatangaza? Tangazo, tangazo, sema tangazo, ninawatangazia, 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 ninatangazia, ninawatangazia, ninawatangazia.
Kutangaza. Sema ninatangaza. Sema ninatangaza. Nguvu ya Mungu iwa imejificha katika matangazo. Wakati wa Pasaka wamekaa, ilikuwa ni shughuli hiyo wakila katika hekalu. Biblia inasema mbingu ikafunguka tena ikatangaza. Watu wakajiuliza ni kwa nini, ni kwa nini? Akasema sauti ile imetangaza kwa ajili yenu ili nyinyi muamini, si kwa ajili yangu, kwa ajili yenu. Oh, kumbe Yesu walikuwa wanamtangaza kwa Mungu kusudi maroho, mapepo yaogope ya kwamba huyu sio wa kawaida. Mara ya tatu wepo katika mlima, Petro, Yohana na Yakobo na Yesu. Mungu anapata tena jukumu lingine la kumtangaza. Anawaambia huyu ni mwanangu mpendwa, Petro, Yohana na Yakobo, msikilizeni huyu. Oh, tangazo ni jambo la maana sana. Ndio maana walikuwa wanasema usimtangaze ule Kristo, wanasema usimtangaze ule Kristo, kwa sababu kuhubiri ni kutangaza habari njema. Kwa hiyo nguvu ipo katika kutangaza. Natamani utangaze. Matangazo huwa yanawasutua sana wachawi, kwa sababu matangazo ni ushindi. Ndio maana utaona kwamba ili biashara ya watu iende mbele, wanafanya matangazo kwenye TV. Haujanielewa mpaka hapo? Wanaongelea makapeni, makapeni inauzwa nzuri, ni hivi na hivi, tangazo. Siku moja unaenda kununua makapeni, ukiangalia tu hivi unakumbuka kwamba niliona makapeni fulani hivi. Kilichokuvutia kwenye akili ni tangazo. Utakapotangaza kwa ajili ya maisha yako jioni ya leo, lango la baraka lilio mbele yako, yoyote atakapofika muda atakao kusogelea, sauti hii uliotangaza leo itamkumbusha. Mara moja Yesu alitangaza akasema, Baba, wasemee hawa ni watoto hawajui wale wanachokifanya. Ndicho kinachosema katika naamini ya kwamba unavyoviongea ndivyo vinavyokuwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo. Wachawi wasikie. Sasa wewe unaanza kuogopa, niseme tena wachawi waje kunikanyanga kwenye koo usiku. Sema kwa sababu mimi nimesema. Sema tangazo, tangazo. Hawajasema vizuri. Unaona dada pale anaongea lakini bado nyuma ya katibu pale bado naona anaongea bado kabisa. Ujasiri. Sema tangazo, tangazo. Wachawi na watangazia. Tangazo kwa wachawi. Tangazo kwa waganga. Tangazo kwa mizimu. Tangazo kwa mchawi yoyote katika ukoo wangu, katika familia, mahali nilipotokea, mahali nilipoolewa, mahali nilipooa. Tangazo, tangazo, ninawatangazia kama wao walivyotangaza, wakasema mimi siwezi nikainuka, siwezi nikafanikiwa. Ndiyo, ni kweli mumetangaza kwa wakati wenu, lakini sasa ninakataa, nami nakataa matangazo yenu, nami natangaza kwa jina la Yesu. Nyinyi mliapa, nyinyi mliapa mbele ya madhabahu ya makaburi, makaburi ya wazee kwenye maji ya panda, nanyi mliapa mkasema kabisa haiwezekani, haiwezekani katika maisha yangu. Lakini leo, lakini leo, lakini leo tarehe 25 mwezi wa 12 2023, ninawatangazia wachawi wote, wachawi wote, mizimu yote, mizimu yote, waganga wote, washirikina wote, awe ni mjomba yangu, awe ni shangazi, awe ni binamu, awe ni kaka, awe ni mama, awe ni baba, awe baba mdogo, awe baba mkubwa, Shemegi, awe mama mkwe, awe baba mkwe, awe jirani, awe ndugu, yoyote ambaye aliyokusanyika akatangaza mabaya juu yangu, nami leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatangaza, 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 mimi sio maskini, mimi sio maskini. Sikilizeni matangazo haya, ninawatangazia, ninawatangazia. Taja jina lako, sema mimi, sema tena mimi John Lumbai. Taja tena mimi John Lumbai. Ninawatangazia wachawi wa ukoo wetu, mali nilipotoka, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kama kuna watu hawajawahi kufanikiwa katika viwango vya juu, kama kuna watu hawajawahi kufanikiwa, mimi nakataa, mimi sio wao. Tangazo, tangazo, mimi ni wa Yesu, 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 mimi ni wa Yesu. Mafanikio ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu. Sema nakataa, sema nakataa, sitaishi kama wao. Sema nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la, kwa jina la, kwa jina la. Sema fire, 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 sema fire kwa jina la Yesu. Sema mimi sio kama wao. 2024 ni mwaka wa baraka kwangu, mwaka wa kuinuka, mwaka wa ushuhuda. Shangilia kwa ajili ya aliye hai. Shangilia kwa ajili ya yule aliyokufa na akafufuka. Shangilia kwa ajili ya yule aliyoshinda mauti na kifo. Shangilia yule aliye na funguo ya mauti na kuzimu. Shangilia kwa ajili ya yule aliye na funguo ya mauti na kuzimu. Yesu Kristo uweza wetu. Shangilia kwa ajili ya Mungu wetu, Mungu wetu. Mungu wetu anaitwa Yesu, shangilia kwa ajili yake. Mungu wetu anaitwa Yesu, shangilia kwa ajili yake. Waliapa kwa miungu yao, lakini Mungu yetu Yesu anakufanikisha. Walikulani kwa miungu yao, lakini kwa jina la Yesu fanikiwa. Kuna watu walisimama wakalani maisha yako, wakasema sisi ndio makuhani wa familia hii. Kwa mamlaka ya kikuhani na kitume niliyopokea kwa Kristo, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wao walichinja kafara kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Mimi natumia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani miaka 2000 kabla baba yako hajazaliwa, miaka 2000 kabla bibi yako hajazaliwa, miaka 2000 kabla mjomba wako hajazaliwa. Damu ya Yesu ifunike maisha yako. Acha watoto wao waanguke kwenye mashimo yao. Acha wao wenyewe wavunjike kwenye mashimo yao. Acha wanye damu yao wenyewe. Acha wagaregare katika damu yao wenyewe. Acha wagaregare katika damu ya watoto wao wenyewe. Damu yako ni chungu, hawatainywa. Damu yako ni chungu, hawatainywa. Damu yako ni chungu, hawatainywa. Damu yako ni chungu, haitapita. Acha wagaragare kwenye damu yao. Acha wagaregare katika damu yao. Sema wanye damu yao wenyewe. Sema wanye damu yao wenyewe. Sema tangazo, tangazo. Ninawatangazia wanayosubiri damu yangu, wanayosubiria damu yangu, wanye damu yao wenyewe, wanye damu yao wenyewe. Sema mimi nimenywa damu ya Yesu. Sema nimeshakunywa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Damu yako ni chungu, hakuna mtu atakayekunywa damu yako. Shangilia kwa ajili ya aliye hai. Wasalimie watu watatu, wasalimie watu watatu wale, wasalimie. Sema ongera, wanakunywa damu yao wenyewe.
Mwambie rafiki yangu anakunywa damu yao wenyewe. Oh, salimia watu watatu wane, ongeza mwingine watano. Mwambie waache wanywe damu yao wenyewe. Mwambie damu yako ni chungu sana. Eya, eya. Eya, eya. Eya, eya. Oh, eya, eya. Eya, eya. Eya, eya. Oh, eya, eya. Aye, eya. Oh, eya, eya. Ah, Yesu wa miujiza. Yesu wa miujiza. Yesu wa miujiza. Hey! Yesu wa miujiza. Yesu wa miujiza. Anatenda mambo. Wamekunywa damu yao. Ea, ea, ea. Ea, ea. Cha, cha, cha. Ka, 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 ka. Nilimwambia Mungu, Mungu si unataka nikutumikie? Natamani ya kwamba Baba, katika maisha yangu ya huduma, mimi nikienda kushoto shetani ame njia aende kulia. Mimi nikienda kulia ame aende kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe hivyo pia katika maisha yako. Simeandikwa adui yako wao watakuja kwa njia, Roho wa Bwana atawasambaratisha kwa njia ngapi? Manake katika njia yako si wamekimbia. Sasa sema amina vizuri kwa damu ya Yesu. Bwana wakimbize katika njia tofauti. Bwana wakimbize katika njia tofauti. Haleluya. Yaani siku ya leo ni njema sana. Kuzimu kumetaharuki wakati huu. Mwakani ni mwaka wako. Mwaka wa kicheko chako. Mwangalie jirani yako, mwambie unajua hiyo sura sio ya kwako. Kabisa hiyo sura sio ya kwako. Eti mimi nikalaka mweusi, wewe sio mweusi. Eti mimi ni mwembamba, wewe sio mwembamba bwana. Uko mwembamba kwa sababu bado kuna kitu kimekosekana. Kikifika katika maisha yako, wewe utaanza kunawili tu. Eti Apostle John ni mwembamba kwa sababu ya mapepo na mizigo ya uchawi aliyobeba. Eti ndivyo wanavyonisema. Mimi ni mwembamba kwa sababu sitaki kula kwa ajili ya kumusaka shetani. Jana Agape umenipigia simu saa ngapi? Saa 7. Ulipopiga imelia mara ngapi? Mara moja tu, trrr, nimepokea. Saa 7 watu wamelala, John hajalala, amekaa. Niko macho mpaka saa 9 ndo napanda kitandani. Unajua kwa nini? Najua muda wowote shetani anaweza kawatisha wanangu. Ili simu ikilia napiga power. Wanafikiria nasinzia kikukukuku. Wewe sisinzii kikukukuku mimi. Nina watoto wa kubeba mimi. Ndio maana wachawi wenyewe wataniroga saa ngapi? Kwa sababu saa 9 niko macho, wananiroga saa ngapi? Umeona sasa? Sasa wewe kuliko ulize, hebu mtumishi John, wewe